Yani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mashabiki wa Mange Kimambi, mashabiki wa Mange Kimambi. Baada tu ya Mange Kimambi kumwagia sifa nyingi sana Hamisa Mobetto, ni moja kati ya maeksi wa Diamond Platnumz waliokataa kutumika. Mashabiki hawa wamekuja kuandika maoni yao mengi sana. Mashabiki hawa wa Mange Kimambi wamepita kwenye ukurasa huu wa Mange Kimambi. Mange Kimambi aliweza kuandika waraka mrefu sana ambao unamuhusu Zari the Boss Lady kwamba anatumiwa na Diamond Platnumz tu, lakini kuna kipengele hapa ambacho Mange Kimambi alikiandika, mashabiki hawa wameking'ang'ania na wao kuandika maoni yao. Mange Kimambi alidai ya kwamba ni hivi, kati ya maex wa Diamond Platnumz aliyegoma kutumika ni Hamisa Mobetto peke yake. Kama hauamini hilo, kasikilize part 2 ya interview yake. Hamisa ndo ex pekee wa Diamond aliyeweza kumove on complete. Yaani Hamisa Mobetto ndo ex wa Diamond Platnumz pekee aliyeweza kumove on jumla, hakurudi nyuma kama ilivyokuwa kwa wengine. Sasa mashabiki hawa wamekuja wakaendelea kuandika maoni yao mengi sana kuhusiana na hiki ambacho alikiandika Hamisa Mobetto. Hiki ambacho alikiandika Mange Kimambi. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba wanaomkubali Hamisa kwa msimamo wake gonga like hapa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Hamisa ndo kiboko wa Diamond mpaka ukoo wake wote wanajua hilo. Hamisa Mobetto ndo kiboko wa Diamond Platnumz mpaka ukoo wa Diamond Platnumz, Hamisa ni kiboko yao. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba na siku zote ukiwa kiboko yao watu wanasusa kulea watoto. Na siku zote ukiwa kiboko yao watu wanasusa kulea watoto wao. Akaweka emoji za kucheka. Wanatuita majeuri, wanatuita wajeuri. Wanawake tuwe na misimamo, hawa watu wasitupelekeshe kama ni kulea sisi ndo hodari haswa. Unaambiwa kwamba mtu akiwa kiboko watu wanakataa kulea watoto wao. Wanawake inapaswa muwe na misimamo hiyo hiyo, kama kulea wanawake ndo mahodari wa kulea. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akidai ya kwamba, lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kabisa tunaitwa kila aina ya majina na hatufi hata, na tukishaamua kumove on hakuna wa kutuzuia kwa chochote kile. Nyuma wakitaka kuhudumia atahudumia, akitaka asihudumie atakwenda zake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mbona Diamond hamwazi huyo Hamisa jamani? Diamond Platnumz unaambiwa ni mtu ambaye hamwazi huyo Hamisa wenu ambaye mnadai ame move on kwa kila kitu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kiukweli Hamisa Mobetto aliamua ku move on. Hakuangalia Diamond Platnumz na ana umaarufu gani, ana pesa kiasi gani. Yeye alichojali ni kutafuta njia yake ambayo ipo salama isiyokuwa ya kumnyenyekea mtu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyo alikuwa amekamilika. Diamond Platnumz alitaka kumtumia, lakini Hamisa Mobetto akawa mjanja kwa hilo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kiukweli Hamisa Mobetto ni dada ambaye anapambana sana. Ukisikiliza interview zake mara nyingi sana amekuwa akisema no comment. Lakini kwa wakati huu amekuja akaeleza kila kitu kwa Mange Kimambi na hakuna alichokificha. Ni mwanamke ambaye ame move on. Unaambiwa Hamisa Mobetto ni mwanamke ambaye ame move on. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu ndo kiboko wa familia ya Diamond Platnumz na akiwa na mama yake Mama Dangote. Mganga wa Hamisa Mobetto hakumdanganya kwamba ukimwacha Diamond Platnumz utakuwa na mafanikio makubwa sana, kwa sababu wale wote ambao wameng'ang'ania hawaja move on kwa Diamond Platnumz hawana maisha ya kumfikia Hamisa Mobetto. Unaambiwa wale wote ambao Wamemng'ang'ania Diamond Platnumz, hawana maisha ya kumfikia Hamisa Mobetto. Kwa hiyo kikubwa hapa ni ku move on, kikubwa hapa ni kuachana kabisa na Diamond Platnumz. Maoni ya mashabiki hawa wa Mange Kimambi wameendelea kumwagia sifa wakidai ya kwamba Hamisa ndo ex pekee ambaye amemove on kutoka kwa Diamond Platnumz. Jambo pekee ambalo wameendelea kumsifia Hamisa Mobetto ni mwanamke mpambanaji. Hamisa Mobetto ni mwanamke ambaye anajiweza kwa kila kitu. Hebu tia maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.